Wengi tumeshukiwa na habari ya jana, habari ya kuwa kafyu imekuwa extend. Sijui kuna wengine alhamdulillah hawataki kujua huendelea nini. Raha. Waswahili hukwambia kula jahili salama, lakini kuna sisi tupendao kuchokora chokora, haya kuna lipi? Na kila jambo hututia dhiki. Nini twafaa tusome katika haya maelezo, haswa mimi na wewe ambao kwamba imetutia dhiki? Yule ambaye kwamba shauri anaweke maisha takiani mimi ya nusu nini mimi, alhamdulillah. Lakini kuna ule tutaishi vipi tena, miezi miwili imeongeza, hano binadamu hawa nene nene nene. Je, twapata funzo gani jamani? Hii ni kafyu ya kukataza wewe kutoka nyumbani baada ya saa 4. Lakini wajua kwamba kuna kafyu ya kutotoka motoni? Twalijua hilo? Qala khsau fiha wala tukallimun, wale watu watakaoingia motoni watakaokulialia, mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye khsau fiha, tesekeni hapo ndani, wala tukallimun, huna hata ruhusa ya kuzungumza na mimi, huna ruhusa hata ya kulalamika. Leo alhamdulillah yatakavyokuwa tutapiga nduru, ingawa twajua huzungumza na watu ambao kwamba hawajali nena chembe cha Swahili kama unenaona nini na ukuta, lakini hukatazi kufanya nini? Kusema. Lakini kuna hali mja atafikiwa aambiwe qala innakum makithun, khalas, ni kuketi maisha. Leo yatiwa deti, kitiwa deti, kitiwa deti, mwisho wa kuisha wao wenyewe pia itawachosha. Wewe mwanadamu Mungu amemjalia wewe, ela mwalike mtu Ramadhani nzima atakwambia bwana leo ni tafadhali, leo alikuwa kwingine na hakuwa alikuwa kwingine, ashachoka. Mwenyezi Mungu asemaje? Kutila al-insanu ma akfara, maana yake mwanadamu hakuna hali mridhishao. Hili joto sasa kila mmoja ikia mivua tena na salala jamaa, kumekuwa hakutembeleki, utafikiri huko maziwani. Mivua humtia dhiki, joto humtia dhiki, hayulikani haswa kimfurahishacho ni kipi. Sasa hata wao hao watangazao na waekao, mwisho wao wenyewe itawachosha. Watu waombe bwana, endeleani, basi basi, enough it's enough. Lakini kuna hoko hoko. Je, twakufikiria hapa kafu itakao kuya itakaowekwa lockdown itakaokuwekwa lazima ina limiti yake, lakini kuna hiyo ambayo mwenyewe Mwenyezi Mungu amesema qala innakum makithun, nyinyi wenye kuketi milele na milele na milele. Na uovu zaidi, ikhsau fiha wala tukallimun, hakuna ruhusa kuzungumza na mimi, hakuna hata ukitaka huwezi. Atahuri ni huri huri, na afungiwao amefungiwa fungiwa. Mwenyezi Mungu atujalie tusiwe kwenye kafu ya hoko.